Lakini zamani walikuwa mababu lazima, hakuna tukio ilo atampa elimu ule muyukua. Siku hiyo wakaenda dukani, ule babu akanunua makasi, hakuna ghali kama makasi hayo. Akanunua sindano, hakuna rahisi kama sindano hiyo. Akanunua na kitambara, wakaenda mpaka dukani kwake, akachukua kile kitambara akakikatakata, baadaye akachukua yale makasi akayatupilia mbali. Ule kijana likamshangaza, haya makasi ya ghali, huyu baba huyatupa, babu huyatupa namna hii. Akachukua sindano ile akaanza kuishona, baada ya kuwa zitambara amezikata pande pande, zipande zitotototo, akawa huiunga mpaka ikawa nguo. Alipomaliza kuishona na ile sindano, akachukua sindano akaiweka kitwani, na ule babu alikuwa huvaa kiemba. Akamwambia ule muyukuu, akamwambia babu, makasi ghali, makasi yana thamani, huyatupa namna hiyo. Sindano haistahiki hata shilingi, huitunda ukaiweka kitwani. Mambo gani haya babu? Akamwambia, mwanangu, binadamu hali yao ni namna hii hii. Umeona ile makasi kazi ilofanya? Akamwambia kazi gani? Akanambia kile kitambara kilikuwa ni kimoya, ikakikata, ikakitenga tenga, ikakipasua zipande zipande. Kisha uliona sindano kazi ilofanya? Ikachukua kile kitambara ikairudisha tena, ikaiunga, ikawa ni kitu kimoya. Chochote kitakuwa kazi yake ni kutenga tenga, hata kiwa na thamani gani hakifai kuwekwa kitwani, chafaa kuwekwa maguuni. Na chochote hata kama hakina, hata huzanywa bure, hutolewa bure, madamu kazi yake ni kuungaunga, chafaa kuwekwa yula kitwa. Yo ni wangapi tumewashika mikono kazi yao kutengenesha watu? Yo ni wangapi twawasapoti na kuwatangaza na kazi yao hakuna ila wayasauna fil ardhi fasada. Angalia babu ampa mwanawe mafundisho yalikuwa muhimu sana, ambayo twayahitajia sana leo, kuwazengea wale watu ambao kwamba kazi yao ni jam'i ma tafarraq,